Kati ya watu 10 waliofariki, 9 waliaga dunia wakipata matibabu katika hospitali tatu nchini. Kulingana na takwimu za Wizara ya Afya, wagonjwa 6 waliaga dunia katika hospitali kuu ya Kenyatta, mmoja katika hospitali ya rufaa na utafiti ya chuo cha Kenyatta, huku hospitali ya Nairobi ikipoteza mgonjwa mmoja. Kati yao wanne wanaripotiwa walikuwa wakiugua ugonjwa wa kisukari kabla ya kupata corona, mmoja alikuwa na shinikizo la damu, mmoja saratani ya damu na mwingine alikuwa na virusi vya HIV.
And I think this is the second or third HIV COVID positive case that we are reporting. Studies from South Africa have indicated that those who are taking the ARV are to achieve viral suppression.
Licha ya kuwa siku yenye maafa mengi zaidi, maambukizi yamechacha. Baada ya sampuli 6,024 kurekodiwa, watu 213 walipatikana kuambukizwa corona. Hofu ikiwa takriban 5,000 ya sampuli zilikusanywa hapo awali, lakini vifaa vya utafiti vikapungua.
There is always danger that if you have a backlog like that and somebody tests positive, after you have kept the specimen for 3-4 days or 1 week, and the person is moving around, of course, there's always that risk that he or she would be able to transmit the infection to other people. But what else could we be able to do? There was nothing because we didn't have the test kits to be able to confirm.
Mzigo wa corona sasa umefikia watu 4,257. Wagonjwa zaidi ya 100 nao wameruhusiwa kuelekea nyumbani na kufikisha waliopona kuwa 1,459. Mwezi Juni ukiendelea kuhangaishwa na maambukizi mengi zaidi ambayo sasa yamefikia 2,295. Wiki hii kwa muda wa siku 4 visa vimefikia 663. La kutamausha likiwa jukumu za kuwasaka wagonjwa zimeanza kuwa kibarua kinachowatatiza maafisa wa serikali.
It is usually very, very difficult to be able to do contact tracing once you have established community transmission. So linking somebody with a contact becomes very difficult, and it becomes very, very expensive and tedious and tiring for the healthcare workers. So then you shift your plan from doing contact tracing to basically trying to contain the spread of the infection.
Na japo wagonjwa walio na dalili wamesalia kuwa wachache, mzigo ungalipo, kwani haijulikani iwapo wagonjwa walio katika jamii wanaeneza virusi vya corona. Watu 2,600 wangali na virusi hivyo, walio hospitalini ni 463, kumaanisha kuwa watu zaidi ya 2,200 wangali kufikishwa hospitalini, baadhi yao wakiwa wametengwa katika vituo vingine na wengine wakiwa wangali nyumbani kwao.
The possibility of one getting infected is real because the virus is well entrenched in our community and is lurking in our midst.
Kaunti ya Nairobi ingali kizungumkuti kwa taifa, ikiongoza kwa maambukizi mapya 136. Wengi wao ni wenyeji wa maeneo bunge ya Dagoretti Kaskazini na Westlands.
This requires serious soul searching by residents of these estates on what it is that they are not doing right and that enables this virus to spread in those communities.
Wiki chache zilizopita ilitabiriwa visa vya corona vingefikia 200 kila siku. Sasa ukweli huo umewadia, janga la corona likichukua mkondo mpya, na sasa jukumu ni kwa Wakenya kuweza kuimarisha ngao yao dhidi ya corona. Sam Gituku, runinga ya Citizen, Nairobi.